Ya 47, Emmaus atambulikana mzima na sisi ni mashahidi wake. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja, tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amesema haya yafuatayo juu yake: Sanda takatifu, hati ya kumbukumbu ya Pasaka, mateso, kifo na ufufuko, shahidi mkimya lakini mzungumzaji wa ajabu. Mwisho wa nukuu. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tulitafakari juu ya kimya kaburini. Leo siku ya Pasaka tutaiweka mada yetu hivi: Emmaus atambulikana mzima na sisi ni mashahidi wake. Ni mazungumzo ya 47 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya Sanda Takatifu ya Torino ambayo tunakamilisha leo. Naanza kwa kunukuu Sanda ya Torino. Msalaba ulimpokea Kristo akiwa hai na kumwachia amekufa. Sanda ilimpokea Kristo akiwa amekufa na kumrudisha akiwa mzima. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno niliyowahi kunukuu siku zilizopita, yamesemwa na mwenye heri Sebastian Valfré. Ndugu msikilizaji, leo ni siku ya ufufuko wa Bwana. Kila mahali tunakutana na maneno yanayozungumzia furaha ya ulimwengu mzima mbele ya ushindi wa Yesu Kristo. Yafuatayo ni baadhi yake. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Ni maneno tunayosoma katika Injili ya Yohani sura ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Na haya tena, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Mwisho wa nukuu. Tunayakuta katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 16 mstari wa 3. Na haya pia, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wanamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Ni maneno kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Ndugu msikilizaji, je, wakati tunahitimisha mazungumzo yetu kuhusu sanda, tunaweza kusema kwamba tumeweza kuthibitisha ufufuko wa Kristo kisayansi? Ndugu msikilizaji, Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Mwaka 1961 mwanaanga mmoja wa Kirusi kwa jina Yuri Gagarin, cosmonaut ndivyo wanavyoitwa wanaanga wa Kirusi, akiwa binadamu wa kwanza kutembelea anga za juu, alirudi duniani baada ya safari yake hiyo ya kihistoria akiwa na ujumbe ufuatao, na nukuu: niliangalia na kuangalia kote kote, lakini sikumuona Mungu. Mwisho wa nukuu. Na ni kweli, huko angani Gagarin hakumuona Mungu kwa macho yake ya kibinadamu. Asingeweza, kwa sababu Mungu ni roho kamili kabisa. Vivyo hivyo, wanasayansi wa STURP, the Shroud of Turin Research Project, hawakuweza kutoa tamko la mwisho kuthibitisha au kukanusha kwamba mtu wa sanda amefufuka.
Sababu ufufuko, ijapokuwa ni tukio la kihistoria, ni jambo lisilopimika katika mizani na nyenzo zozote zile za kimaabara. Uwanja wa ufufuko ni uwanja wa kiroho usiotawaliwa wala kubanwa na mahesabu. Sayansi haitaweza kuthibitisha ukweli wa ufufuko wa Yesu. Walichofanikiwa kutamka wana Stolp ni kwamba baada ya mwili wa mtu huyu kifoni kukaa ndani ya sanda kwa masaa kati ya 36 na 40, alitoweka bila kutumika nguvu zozote za kimaumbile. Kwa maneno mengine, mwili wake huo uliokuwa umefunikwa ndani ya shuka hilo ghafla uliacha kuwemo. Lakini chapa za mateso yake yote aliyoteswa mtu huyu tangu mwanzo ikawa imeshika kwenye shuka kwa ustadi na urembo wa pekee, kwa jinsi sayansi isivyoweza kueleza mpaka leo. Sisi hatukutoka kwenda kutafiti sanda ili tuweze kupata uthibitisho wa kisayansi kuhusu fumbo la mateso na kifo na ufufuko wa Kristo. Kama yupo kati yetu aliyetoka kwa nia ya kutafuta uthibitisho wa ufufuko wa Yesu na amepata kitu, atatushirikisha na labda kutuelezea siri ya mafanikio yake iwapo ataona inafaa. Sisi tulitoka kama mitume Petro na Yohani baada ya kusikia kwamba Yesu amefufuka. Injili ya Yohani sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Tukitaka kumtafakari zaidi yule ambaye moyo wetu una shauku naye, ambaye ni Kristo msulubiwa na mfufuka. Sisi tulitoka kama wale wanawake wanaosimuliwa habari zao na mwinjili Marko siku ile ya ufufuko wa Bwana, ambao ni Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome. Wakati wanakwenda, changamoto moja ilikuwa inawasumbua kichwani, na nukuu, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Mwisho wa nukuu. Mwinjili anaendelea, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha vingirishwa. Mwisho wa nukuu. Ni Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Sisi vivyo hivyo, kama baada ya safari yetu hii ya utafiti wa habari za sanda tutakuwa tumeweza kuona angalau dalili kwamba jiwe la kutokujua kwetu vizuri maana ya sanda ya Torino limekwisha vingirishwa, tunaweza kuimba haleluya yetu ya Pasaka tukirudia maneno ya Mtakatifu Papa Yohani Paulo wa Pili tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1998, huku amesimama mbele ya sanda, aliyesema, ningependa kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya pekee inayomuomba muumini aipokee kwa upendo na kuwa radhi kumfuata Bwana. Mwisho wa nukuu. Na kama wale wafuasi wa Emmaus walivyoweza kumtambua Yesu mwishoni mwa safari yao wakitokea Yerusalemu mpaka kijijini mwao Emmaus, Bwana apende kuibariki safari yetu ya kuitafakari sanda siku hizi za Kwaresma na juma zima na juma kuu, zitupatie mwanga wa kumtambua yeye aliyetupenda kiasi cha kupitia hayo yote tuliyogundua kwamba ameyapitia kutokana na zawadi yake kwetu, yaani sanda takatifu ya Torino. Basi nashukuruni sana wasikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na ninawatakieni Pasaka njema. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha wa Kwauso Shule ya Sekondari.